Zamani ambaye alikamatwa akitazama video za mke wake wa zamani kwenye TikTok ametiwa gerezani. Paul Belton alimsumbua mke wake wa zamani wa miaka 18 aliyekuwa anajulikana kwa jina la Amy tangu walipokutana mwaka 2021 hadi kufikia hatua ya kupewa amri ya kinga dhidi ya kumfuata. Amri hii ilimzuia kuwasiliana naye kwa njia yoyote ikiwemo kutazama akaunti zake za mitandao ya kijamii. Hata hivyo, mwanaume huyo hakuweza kujizuia na mwezi Agasti mwaka jana alitazama video ambazo Amy alikuwa ameziweka kwenye akaunti yake ya TikTok. Mipangilio kwenye akaunti yake ilimfanya Amy mwenye umri wa miaka 37 kutoka Middlesbrough kupokea taarifa kutoka kwa jukwaa likimtahadharisha kuwa Belton alikuwa akitazama maudhui yake na alikamatwa. Akitoa hukumu kwa Belton katika mahakama ya Teesside Magistrate kwa jumla ya wiki 32 Alhamis, hakimu wilaya Mary Malone alisema si jinsi walivyowasiliana na mke wake wa zamani kilichokuwa muhimu. Alisema, siwezi kusisitiza vya kutosha, wewe uko chini ya amri hii kwa muda mrefu na kushindwa kutii kutasababisha hukumu ndefu zaidi. Si kwa asili ya mawasiliano, ni kwa sababu ya kuendelea kuwasiliana na yeye na athari za kisaikolojia za mawasiliano haya kwake. Ni lazima usitishe mawasiliano yote. Tuka Amin anayewakilishwa kwa upande wa utetezi alisema mteja wake anakubali kikamilifu matokeo ya mahakama. Baada ya kusikiliza kesi hiyo, mama wa watoto wanne alisema kuwa Belton alikuwa akimfuatilia kwa kila video aliyokuwa akiiposti TikTok. Alisema, ukweli kwamba ametiwa gerezani unaniondolea wiki chache za uhuru kutoka kwake. Natumaini inanipa muda wa kutafakari na kuacha kuendelea na tabia yake. Athari za kisaikolojia ni sehemu mbaya zaidi, kutokuwa na uhakika lini tutawasiliana na mimi au kama atajitokeza. Inamfanya kutamani kujitenga. Anahitaji kuelewa kwamba hawezi kuondoka bila adhabu na atakwenda gerezani kama hataacha kunifuatilia. Tangu alipowekwa gerezani akiwa katika mahabusu kuelekea kesi hii, nimeweza kuishi maisha yangu kama mtu wa kawaida bila kuangalia nyuma. Natumaini muda aliyotumikia gerezani utamfanya kubadilika. Yeye sio yule mwanaume niliyomuona miaka mingi iliyopita na si yule mume niliyemkuta miaka mingi iliyopita. Belton aliwekwa katika kizimba cha polisi cha Cleveland ambao wana kiwango cha pili cha juu cha kufuatilia watu kwa idadi ya watu huko England na Wales. Msaidizi mkuu wa polisi Richard Baker alisema nguvu ya polisi imejizatiti kukabiliana na ongezeko la ufuatiliaji wa mtandao. Alisema, ufuatiliaji wa mtandao kidigitali unaongezeka kila wakati. Watu sasa wanaweza kufuatilia hata watu wasiowajua. Kesi hii ni ya mume na mke waliodumu kwa miaka 18 kabla ya kutengana, lakini inaweza kufanywa kutoka sehemu yoyote duniani kwa kutumia vifaa vya kidigitali. Tunashuhudia ongezeko la hali hii katika jamii zetu. Ujumbe tunaotaka kutuma ni tutakuwa na hatua za mapema, tutawakamata na tutachukua hatua. Alionya wahalifu kutodanganya wenyewe kwa kudhani kuwa ufuatiliaji wa mitandao ya kijamii ni kosa dogo. Baker aliongeza, usidhani kuwa hii ni njia ya kiwango cha chini ya kuteketeza au kumtesa mpenzi wa zamani, kwamba ni jambo la kuchekesha. Huleta madhara makubwa ya kisaikolojia kwa waathirika. Inaharibu maisha yao ya kila siku na ni aina ya uhalifu inayoingiliana sana. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.